Mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hasa kuna mambo kadhaa ambayo nakupatia hapa kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wao walikuwa wameorodhesha namna gani ambavyo uchaguzi wa Edward Lowassa namna ambavyo ulikuwepo, lakini pia wakawa na maneno mengi sana ambayo wameandika hapa. Sasa nanukuu kile ambacho kimeandikwa kupitia Chadema. Wamesema wao, Chadema tulimpa heshima kubwa sana mzee wetu Edward Lowassa ya kuwa mgombea wetu wa kiti cha urais. Ujio wake ndani ya Chadema uliibua hisia tofauti, lakini tulifanikiwa kusonga mbele. Ugomvi na chuki za rafiki yake wa karibu Jakaya Kikwete zilimkimbiza Edward Lowassa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwetu sisi Chadema, Edward Lowassa aliongeza kitu kikubwa katika uchaguzi wa mwaka 2015. Ni katika uchaguzi wa 2015 kwa mara ya kwanza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliwapa wapinzani Chadema kura 6,072,848, sawasawa na asilimia 39.97, na mgombea wa CCM akapewa kura 8,882,935, sawasawa na asilimia 58.46. Kwa kuwa Edward Lowassa alihisi kusalitiwa, kwa kuwa Chadema lengo letu kubwa la kisiasa kuongoza dola ili kutekeleza sera na itikadi zetu za kisiasa, tulimkaribisha Lowassa kujiunga na Chadema. Kabla ya ujio wa Lowassa, Chadema ilikuwa na viti vya ubunge katika majimbo 23 ya uchaguzi na viti maalum 26, na hivyo kuwa na idadi ya jumla ya wabunge 49 katika bunge la 10 la mwaka 2010 hadi 2015. Ujio wa Edward Lowassa uliongeza wabunge kutoka majimbo 23 mwaka 2010 hadi majimbo 35 kwa mwaka 2015, viti maalum kutoka 26 hadi 43 na kufanya jumla ya wabunge wa Chadema 78 bunge la 11. Hii kwetu wafuasi na wanachama wa Chadema ilikuwa ni rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na chama chochote cha upinzani tangu Tanzania ipate uhuru binafsi. Edward Lowassa alikuwa azesti. Kabla ya kuondoka Edward Lowassa ndani ya CCM, CCM ilikuwa na wabunge wa viti maalum 79 waliopatikana katika uchaguzi wa mwaka 2010. Mwaka 2015 CCM ikapata wabunge wa viti maalum 62 tu. Nguvu ya Edward Lowassa iliondoka na viti maalum 17 waliongezeka Chadema ambao ilikuwa ni viti maalum 43. Chukua viti 26 vya Chadema 2010 jumlisha na viti 17 alivyokuwa navyo Edward Lowassa vitakuwa ni 43. Mwaka 2010 2015 CCM ilikuwa inapokea ruzuku zaidi ya asilimia 78 ya ruzuku yote ya vyama vya siasa kutokana na kura za rais alizozipata Jakaya Kikwete 2015. CCM ikapokea ruzuku isiyozidi asilimia 59 ya ruzuku, pungufu ya asilimia 20 waliopoteza CCM, na kwa mara ya kwanza chama cha upinzani kikapokea asilimia 40 ya ruzuku yote ya vyama vya siasa. Hii ni kutokana na kura milioni 6 ni sawasawa na asilimia 39 alizopata Edward Lowassa. Kabla ya ujio wa Edward Lowassa Chadema katika majiji matano Mbeya, Dar es Salaam, Tanga, Mwanza na Arusha, Chadema ilikuwa haiongozi hata jiji moja kati ya hayo kwa mwaka 2010 hadi 2015. Awali majiji yote yalikuwa chini ya CCM. Ujio wa Edward Lowassa ukaifanya Chadema kuongoza majiji manne, yaani Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, Tanga, ingawa Tanga ilikuwa chini ya Ukawa. Halmashauri hizo za majiji zilikuwa chini ya Chadema kutokana na ushindi wa madiwani wake, na CCM ilibaki na jiji la Mwanza. CCM ilipoteza majiji manne kutokana na kuondoka kwa Lowassa. Katika uchaguzi mkuu wa 2015 ambao Edward Lowassa alikuwa mgombea urais, Chadema tulipata viti 1184 vya madiwani nchi nzima. Hii ni rekodi kubwa kuwekwa na chama cha upinzani. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2010 hadi 2015, Chadema ilikuwa inaongoza halmashauri tano nchi nzima. Mwaka 2015 kwa mara ya kwanza Chadema iliongoza halmashauri 30 Tanzania nzima. Katika nyanja za uchaguzi, Chadema tunatambua mchango mkubwa wa mzee Edward Ngoyai Lowassa ni wakati akiwa mgombea wetu wa urais. Tunaamini aliporwa ushindi wake na Jakaya Kikwete. Pumzika kwa amani mzee Edward Ngoyai Lowassa. Asante kwa wote ambao waliambatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Pale wapite mbele kutoa heshima zao za mwisho. Mstari mrefu ukaanza, lakini kila aliyechungulia ndani ya jeneza aliondoka kwa fedheha na aibu kubwa. Maana ndani ya jeneza kulikuwa na kioo kikubwa, na kila aliyechungulia ndani ya jeneza alijiona mwenyewe. Mheshimiwa Spika, na sisi kadhalika, haiwezekani kujiweka kando na kudhani matatizo ya nchi hii ni ya serikali peke yake. Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote, maana hii nchi yetu sote. Hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana. Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa. Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu. Vijana wetu walioko shule za msingi na sekondari wanakaribia kufanya mitihani yao. Tuwajengee madarasa mapema kwa wale watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza na cha tano na nyumba za walimu. Watanzania wote tujitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi na maarifa zaidi na kutumia muda wa kazi kikamilifu tukiwa na lengo la kuboresha maisha yetu. Tunao wajibu na ni jukumu letu kutekeleza kwa bidii yote haya. Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge tukufu. Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi. Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.